Leo asubuhi hapa kijijini kuna kikao cha familia kwenye hii nyumba. Hiki kikao ni cha msiba, lakini familia imenuna mara 10 kuliko kawaida. Kwenye hili gari linaloingia sasa hivi kuna jamaa anashuka kwa ajili ya kuhudhuria hiki kikao. Familia inanyanyuka na kumfuata. Huyu jamaa mwenye vesti ni Haifan, anamlalamikia kaka yake kuwa ni tajiri. Wewe embu acha kumwambia mume wangu ni tajiri. Madam, madam, kaa mbali na hili. Kwa hiyo kaka, umekuja hapa kwa sababu baba amefariki. Huyu jamaa analalamikiwa na familia yake kuwa hajashiriki kumtibu baba yake kipindi ni mgonjwa, wakati muonekano wake unaonesha kuwa ana pesa za kumtibu baba yake. Kitu hiki kimemfanya baba yake kufariki bila kupewa matibabu yoyote yale. Jamaa analazimisha kuingia ndani, lakini bado anazuiliwa na mdogo wake. Pia huyu ndio kaka mkubwa wa familia hii, na hawa wanaomzuia ni wadogo zake, huku wamejaa hasira vibaya sana. Hivi ni haki unachokifanya? Hata kama si haki, huyu jamaa haingii humu ndani, haki ya Mungu tena. Jamaa anaitwa Jidena, ndio kaka mkubwa, lakini hajafanya vizuri kutomtibu baba yake mpaka baba yake akafariki. Unajua wewe ni mdogo wangu, mimi sikuogopi. Kama ukizidi kunizuia na kuua, Jidena huwezi kufanya chochote hapa. Jidena anazidi kulazimisha kuingia ndani, lakini mdogo wake anamzuia sana. Jidena anaamua kwenda kuchukua silaha kwenye gari. Haifan na yeye akaingia ndani kuchukua panga. Basi raia wakaanza kuzuia huu ugomvi wa familia. Baada ya maelewano, wazee walikuwa wanamwambia Jidena kuwa alichofanya si kitu kizuri. Kwa nini hakutuma hata pesa kidogo ili baba yake anunuliwe hata dawa? Lakini pia angekuja hata kijijini kwa ajili ya kumtibu baba yake, huenda angeokoa hata uhai wa baba yake. Lakini mimi sio sababu ya yeye kufa, hata kama sikumpeleka hospitalini. Kama kafa kafa tu. Mimi sio Yesu Kristo wa kumzuia mtu kufa. Kwanza nilikuwa bize na nisingeweza kuja nyumbani. Yaani ulivyokuwa bize, hujaja nyumbani na hata kutoa pesa za kumpeleka babako hospitalini. Mbona matajiri wengine huko mjini hawafanyi kama ulivyofanya wewe? Sasa hapa pembeni kuna mdogo wake wa kike anaitwa Joyce. Analia kwa machungu sana kuwa kakake Jidena ana pesa sana, lakini hajawahi kuwatumia hata pesa ya kula, yaani kawatelekeza vibaya. Hata nyumba anaokaa ni mbaya kuliko ya kwake. Na akamwambia kuwa kabla baba yake hajafa kuna maneno mazito aliyoongea. Ndio tunapata stori nzima baba yao jinsi alivyokuwa anaumwa na Joyce akiwa anamtibu. Mzee aliumia sana kuona mtoto wake Jidena hajaja kumtibu wala hata kumtumia pesa ya matibabu. Na mzee akamkana Jidena kuwa anajuta kuwa na mtoto kama yeye, kisha akakata moto. Joyce alilia sana, kakake anafika haamini anachokiona. Ilikuwa ni ngumu sana kipindi hicho kuona wamempoteza mzee wao. Baada ya Joyce kumaliza kuelezea, jamaa alikuwa hana hata wasiwasi wala machungu yoyote yale. Baada ya kumalizika kwa kikao, jamaa aliona bora asepe zake. Lakini familia inaumia sana kwa kukosa mchango wa Jidena. Sasa kwa nini huyu jamaa haogopi jambo lolote lile na hataki kuisaidia familia yake wakati yeye ana pesa? Hapa sasa ndio nyumbani kwa Jidena. Msela ndio kafika mjengoni kwake, yani pesa kama zote. Humu ndani mwanamke akaanzisha lawama zake na yeye. Unaona walivyoniaibisha na wewe umekaa tu kimya. Jidena anaona anachanganywa na hizi kelele, akaamua kwenda chumbani. Baada ya muda wakaja hawa mapacha. Hawa ni watoto wa huyu mama na baba yao ni Jidena. Mmoja anaitwa Erika na mwingine anaitwa Sofia. Baada ya salamu wakamuulizia baba yao. Mama akamwambia kuwa baba yao yupo chumbani. Watoto wakaenda kumuona mzee. Ni ushua fulani hivi kwenye hili jengo. Humu chumbani mzee bado ana mawazo sana kwa kile kilichotokea. Muda huo huo watoto wake wanaingia ndani wakiwa na furaha sana. Basi wakamsalimia mzee kwa furaha kubwa. Kamoja kakamuuliza baba yake alienda wapi. Nilienda kwenye mazishi ya babu yenu. Basi watoto wakamfariji na kuonesha upendo wao kwa baba yao. Jidena naye anaonekana anayependa sana familia yake. Palipokucha kuna gari inaingia humu ndani kwa Jidena. Kuna watu wawili wamefanana sana wanashuka na kumsalimia mlinzi. Mlinzi anawapenda hawa washikaji kwa sababu wana roho nzuri sana. Washikaji na wenyewe hawakwepeshi, wanamwachia kibunda mlinzi na kuzama ndani. Hawa majamaa ni marafiki zake na Jidena. Mmoja anaitwa Desmond na mwingine anaitwa Chris. Hapa wamekuja kumpa pole Jidena kutokana na msiba baba yake. Basi baada ya kufarijiana wakaona bora waondoke zao, huku Jidena akitoka nje na kuwasindikiza. Muda kidogo Jidena anaonekana amekaa na bibi wa zamani sana na wanaongea mada za msingi. Huyu bibi anaitwa Amuma. Huyu Amuma ni mzimu na sio binadamu wa kawaida, na inaonekana kabisa Jidena anajishughulisha na nguvu za giza. Cha ajabu mke wake akatokea na kumsikia mume wake kama anaongea na mtu. Unaongea na nani? Hakuna mtu. Hamna mtu eh? Mke amesikia kabisa sauti ya kike humu ndani, lakini hauoni huu mzimu wa Amuma. Basi mke akaanza kupekenyua kila sehemu, akihisi mume wake kaingiza mwanamke ndani.
Unatafuta nini? Kwa hiyo uniamini? Yaani unanichiti na unasema ni kuamini? Nimesikia kabisa unaongea na mtu, alafu unasema uongei na mtu. Au ulikuwa unajiongelesha? Ndiyo, nipo najiongelesha hapa. Mke alipokosa ushahidi, ikabidi tu awe mpole na kumwambia mume wake kuwa chakula kipo tayari. Jamaa anampinga kuwa yupo sawa na asikii njaa. Mzimu wa Muma ukaona bora uondoke zake hata kabla mazungumzo hayajaisha. Lakini mke wake hajaona jambo lolote lile, huku anamlazimisha Jidena kwenda kula. Lakini Jidena anakataa kuwa hasikii njaa wala hahitaji kula sasa hivi. Huku kijijini, wadogo zake na Jidena wameitisha kikao na wazee. Tumeitikia wito. Kikao kinahusiana na nini? Sawa, kikawaida hiki kikao kilitakiwa kifanyike nyumbani kwako, lakini kimebidi kufanyika hapa. Ndugu zangu pamoja na mimi tunataka kufanya mazishi ya baba yetu. Yaani unasema wewe na ndugu zako bila kipingamizi. Haifan, mimi nimeusikia ushauri wako vizuri kabisa, lakini inatakiwa Jidena kaka yenu ndio ashughulikie hili jambo. Wazee wakawakatalia kabisa Haifan na wadogo zake kuwa hawatakiwi kufanya mazishi bila kumshirikisha kaka yao, maana hayo mambo ni ya kimila. Lakini Haifan na wadogo zake wanajua kabisa kaka yao Jidena hana mchango wowote kwenye maisha yao, ndio maana hata hili swala la msiba hawataki kumshirikisha. Wazee hawakukubaliana na mawazo hayo, wakanyanyuka na kuondoka. Hivi sisi hatuwezi kufanya mazishi bila hawa wazee? Hapana dada, si rahisi kihivyo. Tunatakiwa kufanya mazishi peke yetu bila Jidena, na ninaamini tunaweza kufanya mazishi bila yeye. Hata mimi naamini tunaweza kufanya mazishi bila Jidena. Hivi Richard, ulisema marafiki zako watatuchangia? Sasa hii familia ikaamua kufanya mazishi ya baba yao bila kumshirikisha kaka yao mkubwa ambaye ni Jidena. Na pesa za msiba waliahidiwa na marafiki zao kuwa atawachangia. Ila bado kuna vitu vinachanganya. Kwa nini Jidena na utajiri wake hataki kuhudumia ndugu zake? Hata mazishi ya baba yake hataki kushiriki. Huku mjini Jidena mwenyewe yupo na mabinti zake mapacha na anawachagulia nguo mtandaoni. Hawa watoto wanakaribia kufanya happy birthday hapo mbeleni. Sasa wanachaguliwa mavazi kabisa. Muda huo huo simu ya Jidena ikaita kutoka kijijini kuwa wadogo zake wamefanya mazishi ya baba yao. Jamaa akapoa sana mpaka watoto wakamuuliza kama yupo sawa. Ndiyo, kila kitu kipo sawa. Sawa, vipi hii nguo? Ah, nadhani tutaendelea baadaye. Lakini umetuambia kila kitu kipo sawa. Ndiyo, kila kitu kipo sawa, lakini naenda kuonana na marafiki zangu mara moja. Basi Jidena akanyanyuka na kwenda kuwaona marafiki zake, Chris pamoja na Desmond. Humu kwenye gari, jamaa analalamika kwa marafiki zake kuwa ndugu zake ni wajinga sana, wamefanya mazishi bila ruhusa yake. Mara nafsi ya babake ikatokea kwenye gari. Jamaa anaangalia akashtuka na kuanza kukosa mwelekeo mpaka gari likaanza kuyumba na kupata ajali. Kwenye hii ajali, jamaa akabahatika kutoka mzima. Jidena anaonekana anajua yanayoendelea. Nyakati za usiku, jamaa alikuwa anamhadisia mke wake. Nilipigiwa simu na mjomba kuwa wadogo zangu wamefanya mazishi bila ridhaa yangu. Nini? Mbona huu ni ujinga? Kweli, huu ni ujinga kabisa. Kwa hiyo nikaamua kutoka hapa na kwenda kuona marafiki zangu. Wakati nipo njiani nikashangaa tu napoteza control na kupata ajali. Sasa huyu Jidena anaonekana kuna kitu anakificha mbele ya mke wake. Muda wa kulala, jamaa ana mawazo sana kwa mambo yanayomtokea. Mara mzimu wa Muma ukamtokea. Salamu kwako, samani nimekuita kwa sababu baba yangu kanitokea leo. Amekwambia chochote? Hapana, hajasema chochote, ila tu nilipata ajali. Nafahamu kila kitu. Alitaka kukuua lakini nikakusaidia. Huyu Jidena kuna masharti alipewa kuwa asije akafanya mazishi ya baba yake mpaka atakapoambiwa na mizimu. Lakini kwa kuwa ndugu zake hawajui, wakafanya mazishi ya baba yao. Ndio maana nafsi ya baba yake inamtokea. Sasa kwa nini huyu jamaa anatokewa na nafsi ya baba yake? Hata hapa ninavyoongea na wewe, nafsi ya baba yako ipo mahali hapa. Jamaa anaangalia pembeni huku lakini haoni chochote. Unataka kumuona? Ndio, nataka kumuona. Basi Amuma akamuonesha nafsi ya baba yake. Jidena anashangaa kuiona nafsi ya baba yake. Kisha Amuma akaipoteza. Sasa kwa kuwa jamaa alikosea masharti hapo mwanzoni, akaambiwa atapewa adhabu ndogo. Alafu Amuma akasepa. Kesho asubuhi Jidena anaamka na kuta sauti haimtoki kinywani. Mke wake anafika na kumsalimia mme wake, lakini anashangaa sauti haitoki. Basi mama akaanza kulia na akaanza kumshushia maombi mazito akidhani atatoboa. Baada ya muda kidogo, familia ilikuwa imekaa na kumuhoji baba yao kama kuna kitu chochote kilikuwa kimemtokea, lakini mzee yupo kimya tu. Huku kijijini, Haifan anamlaumu huyu mzee wa kijiji kwa kwa kutoa taarifa kwa Jidena kuwa wamefanya mazishi ya baba yao. Yaani wewe sijui shetani gani linakutawala. Ulivyotuita kwenye kikao, ulimtaarifu kaka yako Jidena? Sawa, sikumtaarifu, lakini hukutakiwa kumwambia hii plani. Hivi tulikutuma? Kwani kipi kinaendelea kwenye akili yako? Unadhani unaweza kubadilisha mila na desturi? Yaani unawezaje kufanya mazishi ya baba yako bila kaka yako kuwepo? Jidena yupo chini ya miguu yangu. Jidena ndio kamuua baba yetu. Msikie huyu. Unawezaje kusema hivyo? Una ushahidi wowote? Yeye ndio kamuua baba, kashindwa hata kumpeleka hospitalini. Huoni hii inamaanisha kama kamuua baba kwa sababu ya utajiri wake? Haifan anaumia sana na hataki kabisa kuwa na ukaribu na kaka yake Jidena. Basi anazidi kumzingua huyu mzee. Mzee akaona ondoke zake. Wakati wa usiku, Jidena alikuwa anapata chakula na familia yake. Sasa akawa na shida ya kumuita mfanyakazi. Katika harakati za kumuita mfanyakazi, akajikuta anaongea. Mke na watoto wakashtuka sana na wakaanza kufurahi baada ya kumuona baba yao anaongea. Jidena akawavutia simu marafiki zake na akawaambia kuwa anaongea. Muda wa kulala, jamaa akawa anamuita Amuma kwa ajili ya kumshukuru kwa kumaliza adhabu. Amuma akamtokea, salamu kwako, umeniita. Kwanza nashukuru kwa kumaliza adhabu. Sasa hivi naongea, pia uliniambia kuwa kuna maongezi. Ndiyo, ni swala la nafsi ya baba yako kukufata wewe. Endapo kama mimi nisipokuwepo eneo hilo, ni rahisi baba yako kukuua. Sasa kipi kinatakiwa kufanyika? Kafara nyingine inahitajika. Jidena anamshangaa Amuma, yani kafara nyingine na inahitajika kabla ya siku 7 zijazo. Kisha Amuma akasepa. Jamaa akawavutia simu marafiki zake na akawaambia wakutane. Huku nje Jidena anawalalamikia marafiki zake kuwa Amuma amemuomba kafara nyingine. Sasa hicho ndicho kinachokupanikisha, unamaanisha nini? Jidena, ngoja nikwambie kitu. Kutengeneza pesa si jambo jepesi kama unavyodhania. Ndio maana Amuma akakwambia kuwa inahitajika kafara nyingine kwa ajili ya kumzuia baba yako asikuue. Shida ni nini? Sasa washikaji wanamlalamikia sana Jidena. Inaonekana utajiri wa Jidena na marafiki zake ni wa kichawi. Yaani wanapata pesa kwa kuwaua ndugu zao au hata watoto. Baada ya maongezi, Jidena anarudi chumbani mwake akiwa na mawazo sana. Akaanza tena kukumbuka matukio ya nyuma. Nafsi ya mama inanitokea. Jidena, embu ngoja kwanza. Amuma akakwambia ufanye kitu kwa ajili ya kuzuia nafsi ya mama yako, wewe fanya. Sasa hapa ndo tunagundua kuwa jamaa alimuuaga mama yake, alafu mama yake akawa anamtokea kama baba yake anavyomtokea. Na kipindi kile aliwaambia hivi hivi marafiki zake kuwa nafsi ya mama yake inamtokea. Hata usiku ule ulipofika alimwambia Amuma, na Amuma akamwambia kuwa amuue baba yake ili azuie nafsi ya mama yake kuwa inamtokea. Kisha Amuma akasepa. Haya ni mawazo ya Jidena. Anafikiria jinsi alivyomuua mama yake na jinsi alivyomuua baba yake kwa ajili ya kupata pesa. Huku chumbani mke wake na yeye anawaza kuhusu mume wake. Anaona mume wake kama kabadilika, yani hana furaha kabisa. Kesho mida fulani jamaa anaingia chumbani mwake ili aweze kubadilisha nguo. Kitandani nafsi ya baba yake ikatokea. Jidena bado hajaona hiki kitu. Anaenda kitandani anaikuta nafsi ya baba yake. Anakimbia anataka kutoka nje, lakini mlango umejifunga na haufunguki. Huku hii nafsi inamfuata. Baba nisamee, sio makosa yangu, ni story ndefu, naomba nikwambie. Sasa hii nafsi sio binadamu halisi, inataka kulipisha kisasi. Bahati nzuri Amuma akatokea na kumsaidia. Jidena anaishi maisha ya hofu sana. Hapa nje mlinzi na mfanyakazi walisikia zile kelele za Jidena na wenyewe wakawa wanatahamaki sana. Hebu niambie, nini kifanyike? Watoto wako wawili wamechaguliwa kutolewa kafara kwa sababu ya kukulinda wewe. Jidena anashangaa sana. Mke wangu na watoto wapo ndani. Nataka tukae humu na tujadili hili swala. Nataka niwaulize kitu kimoja. Siku ya kwanza mnanitambulisha kwa Amuma, niliwauliza hili swali. Hivi Amuma ni mtu wa kishetani au? Na kama ni mtu wa kishetani msiniunge. Mkasema hapana, na mkadai kuwa Amuma atanipa tu pesa na mimi nitaendelea kumheshimu tu. Jidena, hebu tuambie kipi kimetokea? Unaniuliza tena mimi? Kwa nini hamkuniambia ukweli? Kwa nini hamkuniambia kuwa Amuma anataka damu ya mtu? Sasa hivi Amuma anataka niwatoe kafara watoto wangu wawili kwa ajili ya pesa. Sasa nataka niwatume. Nendeni mkamwambie Amuma kuwa nimechoka. Kama ni pesa, nyumba, magari vyote achukue na sitaki tena. Kama kufa wacha nife, lakini siwezi kuwatoa kafara watoto wangu. Usiku jamaa akakutana na Amuma. Umebakiza siku 4 kukamilisha kafara. Jidena anakosa amani sana. Amuma anazidi kuitafuna familia yake kisa utajiri. Jidena anakosa la kufanya.
maana akaisha jisajili kwa shetani na ni ngumu kutoka. Akifikiria mali alizonazo anakosa amani, maana hamna mtu anayezifurahia, sio mama, sio baba, hata sio watoto. Ndio tunapata stori nzima ilivyokuwa. Jidenna alitamani sana maisha ya marafiki zake Desmond pamoja na Chris, maana wakina Chris walikuwa wanampa pesa zaidi ya milioni 10 kama jamaa akiwa na shida na pesa. Sasa kitu kile kikamfanya Jidenna kutaka kufanya kazi wanazofanya marafiki zake. Siku iliyofuata Jidenna aliwafuata marafiki zake na akawaambia kuwa yeye kasomea computer science, kama vipi wampatie kazi yoyote anaweza kutengeneza pesa kupitia wao. Lakini marafiki zake wakamwambia kuwa anatakiwa awe msiri sana. Jidenna akakubali kuwa atakuwa msiri. Kwa kuwa jamaa alikubali kuwa atakuwa msiri, marafiki zake wakamdanganya na kumuunganisha kwa Amuma. Zikapigwa sala nyingi sana siku ile mpaka Amuma akatokea. Baada ya Amuma kutokea, akaomba laptop ya Jidenna. Jamaa akaichukua laptop iliyovilingishwa kitambaa chekundu na kumpatia Amuma. Kisha Amuma akapotea nayo. Marafiki wakaanza kumsifu Jidenna, hongera sana, umeingia kwenye chama. Kisha jamaa akamwambia atapokea milioni 400 ndani ya lisaa. Siku zilivyopita, Jidenna alinunua nyumba kali sana na alikuwa na gari la maana. Siku hiyo hiyo ya ununuzi wa nyumba akawapeleka marafiki zake waende kumtembelea. Jamaa aliwashukuru sana marafiki zake kwa kuweza kumuunganisha na Amuma. Haya yote ni mawazo yanayomwijia Jidenna. Hakujua kama atakuja kuteseka kiasi hiki. Anapata pesa lakini hana furaha nazo kabisa. Siku ya nne ilipofika, ilikuwa ni siku ya happy birthday ya watoto wake Jidenna, Erika na Sofia. Walikuwa na furaha sana kufikisha miaka 16. Mlinzi macho anamtoka vibaya kwa kuona vibunda. Mara kuna kitu kikamvaa Erika. Wazazi wanaenda kuangalia na kujaribu kumsaidia, mara Sofia na yeye chini. Ilikuwa ni keki ya majonzi sana usiku huu. Kesho mapema wadogo zake na Jidenna waliletewa taarifa ya msiba. Kumbe wale mapacha walifariki usiku ule ule. Joyce akaanza kumwaga machozi muda ule ule baada ya kupewa taarifa. Haifani kusikia hivyo akacheka sana. Yaani ushetani anaofanya Jidenna utamrudia hivyo hivyo. Haifan anaona kaka yake Jidenna kama ana roho mbaya sana, hasa akikumbuka tukio la nyuma la jamaa kutoshiriki mazishi ya wazazi wake. Siku ya kikao kijijini, jamaa aliwasili na kuanza kuongelea kila kitu kilichotokea. Jidenna anadai kuwa hata yeye hafahamu shida ni nini mpaka watoto wake wamefariki. Inaonekana Jidenna bado anaficha familia yake kwa kile kinachoendelea. Huku nyumbani, mlinzi na mfanyakazi wanagombana. Mlinzi anataka huyu mfanyakazi awe anamletea chakula kwa muda stahiki. Wakati hayo yanaendelea, nafsi ya Erika na Sofia ikawa inatokea mlangoni, lakini mlinzi na mfanyakazi hawaoni chochote kitu. Kisha nafsi hizo zikaingia ndani. Sasa sijui nini kitatokea kama bado nafsi hizi na zenyewe zimeanza kuonekana. Baada ya hapo, nafsi hizi zikatoka ndani na kuondoka kupitia hapa getini. Huku kijijini, Haifan anapiga zake pombe na sigara. Mara Erika na Sofia wakatokea. Jamaa akashtuka sana kwa kuwaona, akawafuata ili wakumbatie. Inaonekana jamaa kasahau kama hawa watoto wamefariki, ila haikuwa vyepesi kuwakumbatia. Basi Erika na Sofia wakamwambia ukweli kuwa baba yao kawaua, pia kawaua hata bibi yake na babu yake kwa sababu ya utajiri. Kwa hiyo wakamwomba Haifan ajitahidi juu chini azuie mazishi yao ili waje kulipiza kisasi. Nafsi hizi zikamtaka Haifan asiruhusu hata mara moja miili yao kuzikwa, kisha zikapotea. Baada ya hapo, jamaa alikuwa na majonzi sana, akawa anawaza ni wenge la pombe au ni ukweli, lakini kwa kuwa hata yeye alikuwa anamuhisi vibaya kaka yake, akaamini kuwa ile haikuwa si ndoto. Mdogo wake anatoka ndani anamkuta Haifan analia. Jamaa akaanza kumhadisia mdogo wake kwa kile kilichomtokea na alichoambiwa. Huku tena Jidenna yupo kwenye gari anaelekea nyumbani. Huku nyuma nafsi za watoto wake zikamtokea. Jidenna akashtuka baada ya kuona na kupata ajali. Muda wa usiku jamaa alikuwa anamhadisia tena mke wake kwa kile kilichomtokea. Hii ni mara ya pili Jidenna anapata ajali ya gari bila kuumia, lakini pia anamdanganya mke wake kuwa anajikuta anapoteza control bila sababu. Muda huo huo nafsi za watoto wake zikawa zinaingia ndani na kwenda chumbani mwake. Huku chumbani hawa watoto wapo wanarukaruka na kutupa vitu chini. Jidenna anaingia na kuta vitu vipo hovyo hovyo, lakini hazioni hizi nafsi, ila hizi nafsi zinamuona yeye. Basi jamaa akaanza kuokota vitu na kuvipanga. Zile nafsi zikaondoka muda huo huo. Amuma naye akatinga. Salamu kwako Amuma, mara nyingi nimekuwa nikikuonya kuwa hawa watoto wanatakiwa kuzikwa haraka, maana watakuua. Amuma anamsisitiza Jidenna awazike watoto wake haraka kabla mambo kuharibika. Jidenna anadai kuwa atawazika baada ya siku 3, maana miili yao ipo mochwari. Amuma anamwambia tena kuwa mdogo wake Jidenna anafahamu kila kitu, maana nafsi za watoto wake zilimtokea na kumwomba Haifan azuie mazishi yao kwa sababu zina mpango wa kurudisha kisasi. Baada ya kumpa taarifa hizo, Amuma akaondoka.
Humu chumba cha pili, mama ana majonzi mazito kwa watoto wake. Analia sana hasa akiwakumbuka. Akakumbuka kuna siku Erika alikuwa anamhadisia mama yake kuwa kaota ndoto mbaya. Yaani yeye na mdogo wake Sofia wamefariki. Alafu baba yao akapata ajali mbaya sana ya gari, lakini alipona. Hii ndoto alisimulia Erika kipindi yu hai, huku analia sana maana aliogopa. Mama yao akawafanyia maombi kupishana na ndoto hizi chafu. Ni kumbukumbu za majonzi mazito sana kwa mama huyu juu ya watoto wake. Kesho mlinzi anagongewa geti kwa nguvu sana. We nani unapiga piga geti kama hivyo? Pumbavu, nitakuzibua mimi. Muda wote anashindwa kufungua geti, takukata. Huyu jamaa anaogopeka vibaya. Haifan kaja hapa kwa kaka yake akiwa na hasira sana, huku akimuulizia Jidena. Baada ya kuambiwa hayupo, akaanza kumkaripia mke wake. Mume wako kaua wazazi wetu na watoto wako. Yupo wapi? Sikia, kama nikienda ndani na nikimkuta na mpasua pasua. Mume wako ni shetani, kaua wazazi wetu na watoto wako, kisa utajiri. Mama anashangaa hizi lawama. Hawa dogo zake na Jidena waligundua swala hili mapema sana, maana zile nafsi za watoto wa Jidena ambaye ni kaka yao zilimtokea Haifan na kumwambia ukweli mzima, na zinamtaka Haifan azuie mazishi yao ili ziweze kulipiza kisasi, kwa sababu huenda miili yao ikizikwa na nguvu zao zitazikwa. Baada ya Haifan kumkosa Jidena, wakawa wanaondoka huku akilalamika sana. Mama anaumia sana kwa hizo kauli, anajikuta na msiba mzito na majonzi makubwa vibaya. Usiku ulipofika, mama akafikisha yale maneno ya shemeji zake kwa mume wake. Eti wanadai kuwa wewe umemuua baba yako na watoto wetu kwa ajili ya mali. Wanasemaga hivyo tangia mwanzo, hamna maneno mapya. Jamaa anampoza mke wake. Baada ya dakika kadhaa akamvutia simu mjomba wake na akamwambia kuwa kesho anakuja kijijini kwa ajili ya kikao. Kesho huku kijijini ni ugomvi mkubwa unasikika. Jamaa anamlalamikia kakake kuwa ni shetani, kaua wazazi wake na watoto wake. Lakini wanakijiji wanakosa majibu maana hawana ushahidi. Jidena akapiga simu polisi na akawaambia kuwa waje wamkamate mdogo wake na wamfunge, ikibidi atoke hata mwaka 2065. Sasa baada ya muda, hawa wazee waliumizwa sana na uamuzi wa Jidena kwa kumpeleka mdogo wake polisi. Yaani Jidena amekuwa na roho mbaya kiasi cha mnyama. Huku tena Joyce analia sana, akiwaza akawapoteza wazazi wake baba na mama, pia kaka yake Haifan ambaye anampa faraja ndio hivyo kaenda polisi. Yaani ni majonzi mazito sana. Usiku sana mzee kala usingizi mzito. Anashtuka na kutupia macho, anaona kalala na nafsi za watoto wake wawili. Basi akanyanyuka kutoka kitandani. Huyu jamaa hiki chumba huwa analalaga peke yake, yaani hataki kulala hata na mke wake. Hivi nyinyi shida yenu nini? Nendeni sehemu mnayotakiwa kuwepo na msinisumbue mimi. Basi hizi nafsi zikakasirika na zikaanza kumwadhibu, maana bado miili yao ipo mochwari, kwa hiyo zina nguvu za kumpiga. Jamaa baada ya kupata nafuu akaanza kukimbia kutoka nje, ila mlango ukawa ufunguki, yani umejiloki. Amuma, Amuma, Amuma! Amuma akatokea na kuwazuia. Huku mke akasikia zile kelele za mume wake kwa kumuita Amuma, akaona aende kumuona. Asante Amuma. Ghafla mke wake akaingia. Mume wangu kuna nini? Nimesikia sauti yako. Ah, kuna kitu kimenitokea hapa na kikataka kuniua. He, shetani ni muongo sana. Mama akaanza kushusha maombi mazito. Mwambie akae kimya. Kumbe Amuma anaungua kwa maombi hayo. Mke wangu inatosha basi. Nasema inatosha, sihitaji maombi yako. Mke wake anamshangaa mume wake. Mwambie aondoke tena muda huu. Kwanza ondoka, mimi nipo sawa. Hivi Jidena, umeoa watoto wetu? Maana sikuelewi maswali gani hayo ya kipumbavu. Na mimi nakuuliza, wewe ndio umeua watoto wetu? Jamaa anaona mke wake kama anamsumbua, ikabidi amtoe kwa nguvu. Baada ya mke kutoka nje, Jidena akaanza kuongea siri zake. Hapa nje, mke akaja kumsikiliza kwenye mlango. Yupo na kusikia kwenye mlango. Jidena akashangaa, akaamua aende kuangalia kama mke wake anamsikiliza. Anafungua mlango, anamkuta mke wake. Kesho siku ikawa mazishi, maana Amuma alimwambia Jidena awazike watoto wake haraka kabla ya hizo nafsi hazijamuua. Lakini huku Haifan na watu wengine walipanga kuzuia haya mazishi. Basi wakanyanyuka haraka na kwenda kuvamia huo msafara. Wale marafiki zake na Jidena wakakimbia hili tatizo. Huku majeneza yakaanza kushushwa na Jidena akatekwa. Baada ya hapo, Jidena alifikishwa kwenye kikao cha familia na akaanza kuongea ukweli kuwa yeye ndio kawatoa kafara wazazi wake ili apate pesa. Lakini hakufanya kimakusudi na wala hakujua, bali alidanganywa na marafiki zake. Yose akachukua fimbo ili ampige nayo, maana alikuwa na machungu sana, ila huyu mzee akawa anamzuia asifanye hivyo. Baada ya kueleza, zile nafsi za watoto wake zikatokea, na kwa kuwa zilikuwa zinataka kulipisha kisasi, basi zikaanza kumniga baba yao. Jidena akaanza kukosa nguvu na kupoteza maisha, na nafsi hizi zikawa tayari kuruhusu miili yao kuzikwa. Na huu ndio unakuwa mwisho wa hii movie inayojulikana Twin Burial. Nadhani umejifunza kitu kuwa ni heri pesa ya mateso kuliko pesa ya bure. Mimi ni GeoBoy, na ikikupendeza zaidi toa maoni yako hapo chini. Hakikisha una subscribe channel hii ya REEL1.